Niombe picha pamoja na Wamasai. Wanapokuja mimi naendelea kuandaa mazingira. Mimi nipate picha tu kwenye hiyo simu, mtumishi wa Mungu. Nawapenda sana wa ndugu zangu. Injela la uno, jela la uno, injela la uno, kesaregele Yesu. Hata kama wako watatu wanne tu, jisikie raha kupiga picha katikati ya Wamasai. Mbona sasa mnakaa? Mimi mwenzenu nawapenda, nyinyi hamnipendi? Hey, Wamasai, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Ndio nilichokuwa naimba saa hizi. Pandeni tu hapa juu, nipata ofa, upendeleo. Hey, nyinyi ndugu zangu, yani I say I feel good to be with you. Najisikia raha. Kae hivi mi angalau nikae mbele yenu kidogo. Hadi raha. Kule kabisa, kule kule tujae hivi. Panga tu mstari mmoja hivi safi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu mimi nawapenda, nyinyi hamjui kwa nini nawapenda sana hawa watu. Nimewahi kuishi na Wamasai. Sogea hadi mwisho pale. Nimewahi kuishi na Wamasai. Nawajua. Nimewahi kufungua kanisa maeneo fulani, na wafahamu hawa watu. Yaani na enjoy sana nikiwa na hawa watu. Ni wakarimu, wastaarabu. Masai akishaacha mila akaokoka, ameamua. Hawa watu jamani, hebu Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Na enjoy kuona vile na watoto wanacheza ile, mnanifanya nijisikie raha. Tingiria, tingiria, pekila kite shumata. Tingiria, baba la pekila kite shumata. Amen. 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 Shangilie Bwana kwa ajili yao. Haleluya. Nimepata picha na ninyi, najisikia raha nikienda ndakuwa nawaangalia na waombea. Mfanikiwe kwa jina la Yesu mpaka Wamasai wajue kwamba ukiokoka kuna raha. Mungu awabariki watu wa Mungu. Ninyi ni wa thamani sana. Okay. Kuna kitu tuagane kwa namna hii jioni ya leo. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Mithali 16:25. Imeandikwa, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huelekea njia za mauti. Lakini na ule upande mwingine kuna sura moja inaitwa Surati Fatiha. Ile Surati Fatiha huwa wanaanza kwa kusema wa'adha bismillahir rahmanir rahim. Kuna kitu kinaitwa njia, nataka nikuonyeshe kilipo. Wanahangaika kutafuta njia. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa kuanzia hapa ndo anasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Utasikia wote wanasema amin. Maana yake nini?
Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwingi wa rehema mwenye kurehemu, anayemiliki siku ya malipo. Anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anasema kwako wewe tu tunaabudu na kwako wewe tu tunaomba msaada. Sasa ihdina sirata alladhina, uniongoze katika njia iliyonyooka. Na anarudia uniongoze katika njia ya haki, njia iliyonyooka.
Beba na kiti chako, beba na kiti chako, beba na kiti chako, unasogea. Beba na kiti chako, unasogea. Beba na kiti chako, beba na kiti chako. Beba na kiti, beba na kiti, unasogea. Beba na kiti chako, beba na kiti chako, unasogea. Haya, tunajipanga hapo sasa. Weka kiti chako hapo, weka kiti chako hapo hapo. Weka na kiti chako hapo.
That's why I love you, Joshua.